Luhaga Mpina, Mheshimiwa Agnes Lambert na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia hii hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana na kuwapongeza wananchi wangu wa jimbo la Kisesa kwa namna ambavyo wanavyoendelea kuchapa kazi kule, na mimi niko hapa bungeni kuhakikisha kwamba nawawakilisha kikamilifu kwa mujibu wa ibara ya 63(2)(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wa jimbo la Kisesa kama tulivyokubaliana kwamba masani namba na hakuna kupumzika mpaka kazi ikamilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kwanza, swala la mambo ya kiujumla. Moja, serikali imeshindwa kurudisha mifugo ya wafugaji 6,000 ambao wameshashinda kesi mahakamani. Mheshimiwa Waziri, swala hili ni la muda mrefu sana. Sasa kwa sababu ni la muda ya ng'ombe 400, sasa hivi wako njiani kuja kuchukua mifugo yao. Akina Sai Maduhu, Masunga Muhamali, Ndaturu Mololo, Zengo Kusekerwa, Yandi Kamasaga, Sambai Deke. Lakini hata akina Mzee Renina kule wa ndugu yangu hapa mbunge, nao wote wako njiani kuja kuchukua mifugo yao. Sasa ni muhimu serikali ikabidhi hawa mifugo kwa hawa wananchi ambao wameshinda kesi kihalali mahakamani, warudishiwe mifugo yao. Lakini la pili, kwa haraka, kwamba Tume ya Rais ya Haki za Binadamu, Tume ya Rais ya
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mpina.
Haki za Jinai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa tu mzungumzaji. Mimi pia Ushetu na wananchi wangu walishinda kesi mwaka 2019, wako watatu, ng'ombe 500 na dokumenti zote nimeshawapelekea.
Mheshimiwa Mpina, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa yake na kwamba hawa wafugaji wote wako njiani wa ng'ombe 6,000 kuja kuchukua mifugo yao hapa Dodoma kwa Waziri wa Katiba na Sheria. La pili, Tume ya Rais ya Haki za Jinai. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake haya makubwa ya kuamua kuangalia kasoro na dosari zilizopo katika swala la ukamataji, upelelezi, uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka na kuiunda hii tume. Changamoto yangu tu moja, lakini pia tume naipongeza sasa hivi inavyoendelea. Changamoto moja tu kwamba wanapopata maoni hadharani ya watu wanaowapa maoni, moja, wanasababisha watu wengine ile haki, ile uhuru wa kutoa mawazo unapungua, lakini pia inaweza ikafanyika kampeni ya upotoshaji ili mwisho wa siku wakatoka na results ambazo hazikutarajiwa, results ambazo Mheshimiwa Rais hakuzitarajia wala wananchi hawakuzitarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ni swala maazimio ya Bunge kuhusu kufuta hasara na upotevu wa fedha na vifaa vya serikali. Imesema taarifa ya Mheshimiwa Waziri kiambatisho D ukurasa wa 146 anasema Bunge liliazimia kulizia kufuta hasara ya upotevu wa fedha na vifaa vya serikali kwa kipindi kinachoishia tarehe 30 Juni 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwepo hapa. Taarifa hii ililetwa hapa bungeni kwa order paper tarehe 16 Septemba 2022, lakini haikujadiliwa hapa bungeni na madai yaliyokuwa ya waziri wa fedha ilikuwa ni bilioni 19.75 zisamehewe zifutwe kwenye vitabu vya serikali, lakini bunge hili halikujadili taarifa hiyo na bunge liliahirishwa siku hiyo saa 4 na dakika 39. Hatukujadili wala hatukulizia. Sasa haya mambo ya kulizia, waziri wa Katiba na Sheria ameyatoa wapi? Nani amemletea taarifa za kulizia? Na kwa nini anataka kulidanganya bunge? Kipengele cha pili, eneo hilo hilo la azimio la bunge ni kufutwa kwa madai ya malimbikizo ya kodi. Nilisema kipindi kile, nililalamika sana huko nyuma kuhusu kufutwa kwa madai ya trilioni 5.59 na kama maelezo ya waziri wa fedha alivyokuwa akiyatoa hapa. Lakini taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali taarifa za mkaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka 2021 22 zinasema kwamba haya mahesabu hayajaonyeshwa kwenye vitabu hivyo, na hivyo inamaanisha kwamba yamefutwa. Hiki ni kama yamefutwa basi watakuwa amekiuka sheria waziri wa fedha anayehusika, lakini TRA watakuwa wamekiuka sheria kwa sababu hawana mamlaka hiyo kwa mujibu wa sheria kifungu cha 34(1) ambacho kinataka lazima yapite hapa bungeni na tuamue kwa njia ya azimio.
Na lazima, kwa hiyo ukifanya hivyo, ukifuta tu kienyeji, maanake unaingia kwenye makosa ya uhujumu uchumi. Uendeshaji wa mashtaka, mheshimiwa. Uendeshaji wa mashtaka hapa DPP ameshindwa kukusanya bilioni 179 170.61 ambazo tayari washtakiwa mahakama imehukumu kwamba wanatakiwa kutoa hizi fedha za pre-bargaining. Sasa ameshindwa kukusanya hizo fedha bila sababu zote za msingi, na alikuwa na uwezo wa kukata rufaa, wa kukata rufaa upya, alikuwa na uwezo wa kutaifisha mali za watu washtakiwa wanaodaiwa, lakini mpaka sasa hivi DPP wetu ameshindwa kukusanya fedha hizo na sababu za kutokukusanya hazieleweki. Na muelewa vizuri sana uwezo wake Sylvester Mwakitalu, huyu DPP wetu ni mwanasheria mzuri. Nini kilichomkwaza ashindwe kukusanya mapato halali ya serikali? Na hapa zinaletwa mbwembwe nyingi, mara unajua walionewa, mara unajua hawa. Kama ulionewa, maamuzi haya hayakufanywa kwa DPP wakati huo, maamuzi haya yalifanywa na mahakama. Kama ulionewa ungekata rufaa. Kwa nini hizi fedha hazijakusanywa? Na swala la kutokusanya fedha hizi kimefanyika, waziri wa Katiba na Sheria yupo, waziri wa fedha yupo, mengine kutoka kwa DCI, anapopokea mashauri mengine kutoka kwa TAKUKURU anayafanyaje kama hawezi kukusanya hata yale haya ambayo yako kwa mujibu wa sheria? Bilioni 170 Watanzania wanateseka, fedha zao zipo tu. Mheshimiwa, lingine ni hili swala la usimamizi wa mikataba. Tumeelezwa kwenye hotuba ya waziri kwamba serikali mwanasheria mkuu wa serikali ameweza kufanya upekuzi mikataba 1304 na yenye thamani ya katika mikataba hiyo mikataba 567 ina thamani ya trilioni 91. Maanake kuna mikataba 737 nayo haijafanywa uthamini katika mwaka mmoja wa fedha. Sasa kama ni trilioni 1, serikali imeenda kuingia mikataba ya trilioni 1, bajeti ya maendeleo tunayoipitisha iko around trilioni 15. Sasa hii mikataba ni ipi na kwa nini haijawekwa kwenye majedwali? Ukienda kwenye viambatio vyake kule ameweka vitu vingine tu. Kilichoshindikana nini kuweka jedwali linaloonyesha mikataba hii ya trilioni 91 ni ya nini? Waheshimiwa wabunge, tusipofanya hivyo serikali inaweza ikaingia mikataba ambayo haimo kwenye bajeti, serikali inaweza kuingia mikataba ambayo haiko kwenye mpango wa maendeleo, na sisi kama wasimamizi wa rasilimali za taifa tukawa hatujaitendea haki taifa hili kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini waziri ameshindwa kuweka kiambatisho hapa? Tujue mikataba hiyo ni ya nini, miradi hiyo ni ya jambo gani kama wabunge. Na sasa hivi tunaona mikataba 737 haijafanywa usamanishwaji. Na kwa nini haijafanywa usamanishaji? Mingine imefanywa usamanishaji, kwa nini hii haijafanywa? Na iliyofanywa usamanishaji 567 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tutende haki. Waziri huyu hakuna kupitisha bajeti yake, na mimi wabunge na waomba mpaka alete hili jedwali ili tujiridhishe na hicho ambacho kilichomo kwenye nani. La pili, la karibia mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mashauri na madai ya usuluhishi. Mashauri na madai ya usuluhishi hapa, jambo zuri hapa limetajwa kwamba tumeokoa hasa kwenye usuluhishi, kwenye madai tumeokoa kama bilioni 165, kwenye usuluhishi ni trilioni 13.33. Na mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu namalizia sentensi yangu.
Malizia.
Namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, trilioni 13.33 wanasheria wetu wameshinda kesi mahakamani na tukaokoa trilioni 13.33. Ni jambo zuri. Mwezi wa 12 niliomba hapa jedwali ile liletwe, tumeshinda kwenye mambo gani? Ni kesi zilihusu nini? Kwa nini unatuletea tu idadi ya kesi? Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tusipofanya hivyo tutaendelea kuingia kwenye matatizo. Hapa waziri amesema tu kesi tulizoshinda, lakini tulizoshindwa ameshindwa kusema, na ndio maana hapa tuna ile kesi ya
Mheshimiwa Mpina, muda wako umeisha.
Standard Chartered Bank Hong Kong bilioni 342, bilioni 342 ambayo nayo tulishindwa. Sasa haya
Mheshimiwa Mpina, muda wako umeisha.